Walimu walio chini ya muungano wa KUPPET hii leo walifanya maandamano katika maeneo tofauti nchini wakiahidi kutoingia darasani hadi pale matakwa yao yatakapoangaziwa.
Bad labor practices tumekataa. Tunataka JSS wakuwe confirmed and Teacher Service Commission obey the court order. Mliambiwa hamna anywhere in your policies mandate ya kuajiri mtu kama intern ama contract.
Yes.
You only have one mandate, employ teachers on permanent and pensionable terms.
Hii imepelekea Wizara ya Elimu ikiongozwa na waziri wake Julius Migos kuomba muungano huo kusitisha mgomo wao, akisema kuwa tayari fedha zimetengwa kushughulikia maslahi ya walimu kama ilivyoratibiwa katika makubaliano ya mwaka 2021 mwaka 2025.
Everybody wants a decision. We don't want the strike. It is third term. Students are going to do their exams. It's not a good time. And it's not a time that when the government has become very open and authentic to say we have this challenge, how do we deal with it? You come to the table and we discuss it.
Katika kaunti ya Uasin Gishu kwa mfano, walimu wamedai kuwa licha ya mgomo baridi katika siku zilizopita, bado kilio chao hakijaangaziwa.
When we say we are striking as KUPPET, and I want to put it very clear, tomorrow we shall be visiting schools. I'm even telling my colleagues who are trying to not withdraw services. Tomorrow we shall be in those schools, gate by gate. Those ones who are having staff meetings today, waambie sisi tumesema tunawakujia.
Wazazi pia walionyesha hofu yao kuwa huenda watoto wakaathirika iwapo mgomo huu utaendelea.
Ningeomba sana wale walimu ambao ni wa board katika nchi nzima waende shule, watoto wapate elimu, kwa sababu hivi sasa watoto exam zao ziko on the door.
Hali haikuwa tofauti katika kaunti za Meru, Mombasa, Taita Taveta, Kisii, Embu na Nandi ambapo walimu wameshikilia kutolegeza kamba katika mgomo wao.
And we are on strike from today, tomorrow, on Wednesday, on Friday, next week, next month, next year, until our demands are met.
Robbie Omondi, K24.